Hivi karibuni kumekuwa na tuhuma mbalimbali dhidi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kutoka kwa chama cha ACT Wazalendo, hususan Mheshimiwa Jussa. Hapo awali tuliona kwa spirit ya kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa ni vyema tukakaa kimya, lakini tumeona ameendelea kupotosha umma.
Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Laila Burhani Ngozi, amesema Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwaasa Watanzania na Wazanzibari kuendelea kudumisha amani, mshikamano na umoja wa Wazanzibari uliowekwa kwa misingi ya serikali ya umoja wa kitaifa na kupuuza hoja zisizo na mashiko kama ilivyodaiwa na Mheshimiwa Jussa, kwani suala la uteuzi wa kamishna wa polisi Zanzibar ni suala la muungano.
Ni upotoshaji wa maksudi wa kiongozi ambaye alikuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tena wa kuteuliwa, hakuhoji uwepo wake mwenyewe huko bungeni kwenye taasisi ya Muungano akiwa Mzanzibari, lakini anahoji uteuzi wa kamishna wa polisi Zanzibar ambaye alikuwa RPC wa mjini Unguja. Tujiulize, kwa nini awe na sifa za kuwa RPC wa Zanzibar lakini asiwe na sifa ya kuwa kamishna wa polisi Zanzibar? Ahoji pia uwepo wa makamishna wa polisi kutoka Zanzibar ambao wanafanya kazi zao huku bara.
Aidha, kuhusu uteuzi wa kamishna wa ZRB, Bi Laila amesema sio mara ya kwanza kwa Zanzibar kumwajiri mfanyakazi wa kutoka nje ya Zanzibar.
Suala la mkuu wa ZRB kuwa na asili ya upande wa pili wa muungano linatazama ukubwa wa taasisi husika. Si jipya, maana huko nyuma tulikuwa na walimu walioletwa kutoka Afrika Magharibi kusomesha Zanzibar kwa mikataba. Tuliwahi pia kuwa na wanasheria wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambao walikuja kwa mkataba, seuze Mtanzania mbobezi wa masuala ya uendeshaji kwa ufanisi wa taasisi yenye hitajio panapohusika. Labda Mheshimiwa Jussa hajui, lakini Governor Bank of England ni raia wa Canada. Si jambo la ajabu kwa mgeni seuze Mtanzania. Hata ndani ya chama cha ACT Wazalendo wapo washauri wa kulipwa kutoka mataifa tofauti.
Na kuhusu hoja ya kuwa eti watu ambao wamekuwa wakipatiwa tenda ni wale walio na uhusiano wa karibu na Rais Mwinyi, Bi Laila amesema hilo halina ukweli, kwani Rais Mwinyi ambaye ni mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM Taifa amekuwa na msimamo wa wazi katika kuhakikisha tenda zinatolewa kwa aliye na uwezo.
Upotoshwaji wa nne ni suala la mabati. Kwenye masuala ya mabati katika sehemu za ujenzi wa miji yetu nchi nzima, ni vyema kuelewa uwekwaji wa mabati ni kuhakikisha usalama wa majirani katika sehemu husika na wapita njia. Ni takwa la kisheria linaloendana na sera ya Health and Safety ambayo serikali hii ya CCM na ilani yake imeweka msisitizo kufuatwa. Mheshimiwa Jussa alipokuwa anauliza baadhi ya masuala hayo, alikuwa mbele ya Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais ambaye ni msaidizi namba moja wa Mheshimiwa Rais. Kama nia yake thabiti, hatuoni kama angeweza kuuliza masuala hayo na kupata majibu kwa kupitia Mheshimiwa Makamu wa Kwanza. Tujiulize ni nini haswa nia yake.